We, nimekuja kurealize watu hawatakangi kuambiwa ukweli guys, na mimi nitaishi kusema ukweli, hata kama wenye mnasema niko kazi, hata mimi sikatai niko kazi, lakini mimi nitaishi kuambia ukweli. Watu wenye mnatapeliwa, pesa sio yangu, but naeka hii video hapa ama naongea in case kama kuna mtu atakuja kunisikia na afuatilie, okay, chenye nasema, maybe atakuja kusema nashukuru nilipatana na video ya TNC Kenya TV. 'Cause guys, achani niwaambie, watu wengi hawajui, eh? Na hata watu wenye unaona hapa wakitukanana ni watu wenye wanasikia uchungu. Ukweli walichanga pesa, walimchangia Carol pesa, lakini saa hizi hao wetu wenye walichanga saa hizi ndio tu wako hapa kwa mtandao wanaongea wakisema Carol anaendaga kwa club. Saa hizo hata hawezi fikiria ati Carol anasema kuwa hii club yenye niko nayo mi mwenyewe ndio nilieka, okay? Na ameweka ni kazi. Kitu ingine amesema ni kuwa KAHUNI, his husband, mwenye walishikanishwa, okay, anamtandika, okay? So mimi guys, nitaishi kuambia ukweli. Nawaambia hawa watu walikuwa kazi, walikuwa biashara. Sasa wewe ulichanga, sijui mbona unaumwa. Mm? Carol akitaka kukunywa hizo pesa, mbona unaumwa? And guys, acheni niwaambie, mimi sitawahi kosa kusema ukweli. Kuna demo wa Facebook na Oga Obinna. Guys, mimi niliishi kuambia like these people are not lovers, eh? Chenye wanafanya wana act. Na nyinyi kule yani mnamsukuma kabisa, muoe, tunataka umuoe. Guys, kwani nyinyi hamjui mambo ya mtandao? Hamjui mambo ya mtandao, eh? And let me tell you, mimi sijui kama hawa ni millennials, hawaelewi mambo ya mtandao, ama ni Gen Z, ama ni akina nani, ama ni wale wazee wazee. Hmm? Sijui, sielewi. 'Cause nyinyi tu ndio mnachanga. Mukichanga tena mnakuja kucontrol maisha ya watu. Okay? Mnataka akae hivi. Carol ameweka club, okay? Na nyinyi hamtaki. Kwani hakuna kazi ingine angeona angeeka? Mwanamke mwenye ameolewa guys, nani aliwaambia club ni ya wanawake wenye hawajaolewa? Hmm? Club ni ya kila mtu. Eh? Na hata mtu akitaka kukunywa, you don't have to control life ya mtu kama ati umemchangia pesa. Hmm? Unamchangia na unamwacha afanye chenye atataka. Akijisaidia ni sawa, akikosa kujisaidia ni sawa. Hmm? Acha hiyo pesa iache kukuuma. Wewe ulitoa ile pesa ha, kwa mfuko yako, hakuna mtu alikuforce, eh? Ukamtumia this guy mwenye alikuwa anawafanyia anawasaidia kufanya harusi, eh? Sasa yeye kama alikulia pale, acha kuumwa. Acha kuumwa ukiwaambia mnafaa mkae hivi, Carol ati kama ulikuwa kazi tunakuona. Acha watu wafanye kazi, cause mnashindanga kuambiwa hamsikiangi. Alikuwa kazi, ushamchangia, acha makelele mingi, acha hata kukuja kunitukana, cause mimi nakwambia, mimi nitakwambia ukweli. Eh? Na mimi acha nikwambie, mimi hata ukinitukana uite wale your ancestor toshosho twenu wenye walikufanga wakuja munitukane nao, I don't care. Okay? At the end of the day mimi nitalala kwangu, nitakula kwangu. Ndio hizo kuku zangu. Si mnasikia zinapiga kelele? Mm? At the end of the day mi niko na life. Mi hata ukinitukana unitukane kuma, unitukane takataka, I don't care. Mimi hakuna matusi yenye sijasikia kwa hii dunia. Hakuna. Hata vita nimepigwa. Acha sasa matusi. So, who the hell do you think you are ati ukuje kunitukana? Ai, hizo ni salamu my friend. Hizo endeleeni kutukanana. Endele ati goma. Sasa goma ni salamu. Bibi hata mimi na sister zangu na brother zangu tunaitana goma. Hiyo ni kitu. Nothing. Si kitu kubwa. Ha? Tafuta matusi. Matusi yenye at least hata tukiona inaweza kuwa hata kama ni nusu kilo. Hiyo yako hata sijui hata haiwezi, hata na kilo haiwezi pimika. Ni ujinga mtupu. Hmm? Unatoa pesa, toa pesa na uache kucontrol life za watu. Kama unasaidia watu wasaidie na uwaache wafanye chenye wanataka na maisha yao. Eh? Cause mnashinda kwa mtandao mkiambiwa acheni kuchangia hao watu, acheni kuwachangia watu wako kazi. Mimi hakuna mtu nimekuja hapa nikamwambia nichangie. Sitaki kuchangiwa. Mimi niko na kazi yangu nafanya. Hmm? Nikitoka hapa niko na shamba, naweza ingia kwa shamba yangu nitoe matunda, nitoe kila kitu niko nayo. Hmm?
So mi sitaki kuchangiwa, lakini mi huwa naongea ukweli mambo yenye inafanyika. Like saa hizi kuna this lady anaitwa Shiru wa Okrad. Saa hizi naona watu wengi sana wanamchukia, wanasema kanisa nini nini. Ungemwambia Dama wa Mobile Spares ubaya wa Kiengei hiyo time yenye alikuwa anaenda pale anatoa pesa. Eh? Anatoa pesa, anatoa pesa, akipigiwa makofi anatoa zingine. Akipigiwa makofi anatoa zingine, my friend. Hmm? Ungemwambia hiyo time, si angekutukana? Saa hizi hata hataki kuona huyo Kiengei karibu. Hmm? Na maybe wale marafiki zake kama wa karibu ile time yenye watakuja kuongea. Si hata alimtukana, alimtukana kabisa akasema hata ni Illuminati. Hmm? Alimtukana na alikuwa tu pale pale. Ni kama wewe mjinga hapo unanitukana. Ukuje kunitukana na mimi nakwambia ukweli, na hii ukweli itabaki kukua ukweli. Watu wengi wenye wako kwa social media wako kazi, wako biashara. Hmm? Ni pesa maredha, pesa, bia. Hata mimi niko hapa, niko kazi my friend. Usifikirie si uko kazi, but I'm standing here to tell you the truth. Hmm? Ama unataka kusaidia, anza kwa kijiji ya kwenu. Kijiji ya kwenu hakuwezi kosa mtu mwenye ako na shida. Hmm? Kuna wale watu wenye wako anko zako, anti zako, au watu wenye wako kwa karibu na wa karibu na wasaidie. Hawa watu siku hizi mtu anakaa chini, eh? Anapanga. Watu wanakaa chini wanapanga kitu mpaka hao sasa wenye mnaona kwa social media. Eh? Wanasema mimi nikikufanyisha interview ukuje hapa watu wakuchangie pesa, my friend, 10% ni yangu. Na wewe mwenyewe unasema, oh, mimi nitabaki na 90%, wewe utachukua tu 10%. Hiyo si pesa. Hey, na let me tell you my friend, hiyo ni kazi. Kama sasa tuseme mtu kama Karangu amekuja hapa amechangisha 1M, 10% ni yake. Huyo mtu ataenda na pesa ngapi? Kama hujui hesabu, ataenda na 100K. Naye mwenye anachangishiwa abaki na 900K. Ule mtu hayuko kazi ama ako kazi ama hayuko kazi? Ako kazi. Na tena kutoka hapo kuna wale watu wenye watakuwa kule wanamuona chenye anafanya wanasema na wengine wanataka wajulikane. Na hata wajua ngo, kozi yeye yuko kazi. Hmm? Ni anadilu na wewe, akishamalizana na wewe mwingine anakuja. Wanasonga naye, mwingine anakuja wanasonga, mwingine anakuja wanasonga naye. That's right. Na hivyo ndivyo iko. Hmm? Watu wanatafuta pesa huku kwa mtandao. Na wewe tu unakaa pale na machozi ya ujinga. Yaani kila wakati unashinda pale ati unalia nini? Saa hizi ni kuona watu unasema hiya. Oh. Okay. That's what you are going through. Oh, pole. Na unaenda. Unaenda zako, my friend. Hebu angalia ule mama mwenye alikuwa amesaidiwa na Eric Omondi. Ule mama wa Eric Omondi walikaa chini wakatengeneza a skit, okay? Wakafanya kama anapigwa. Sasa kukuja kurealize kumbe ule mtoto mwenye mmoja alikuwa hapo hata hakuwa wake, alikuwa amecheza ameact skit ingine na watu wakamnotice. Wakakuja sasa wakamwambia Eric Omondi, huyu mtoto tulimuonanga kwa video ingine. Mbona tena tunamuona huyu? Kweli huyu ndio mamake? Hebu fuatilia hiyo kitu. Ule mama venye alienda kuulizwa akaona kumeshikana. Akaona moto umewaka. Akasema nawaomba tu mnisamehe. Na itawaambia kila kitu. Mungu mmoja nitawaambia kila kitu na nyinyi mnisamehe. Hmm? Saa hizo polisi yako hapo. Anampeleka ndani. Mama akasema kila kitu, akasema si tulikaa chini, mimi na marafiki zangu, tukaona kweli tuko na shida sana. Na tukajua lazima tufanye kitu kama hii, tu trade, tukisha trade tusaidiwe. Tukipata zile pesa tutagawana sisi wote. Okay? Na nao ni uelevu. Wakatafuta mwanaume wakamhaya. Naye huyo mwanaume ni mjinga wa wapi? Yaani watu wanakuita uskitu wanakulipa 200. 200 ni nini? Hii economy yetu ya Kenya. What is 200 my friend? 200 ni nini kwa hii economy yetu ya Kenya? Hatuna skit pale unalipwa 200. Na ni kitu yenye inaweza ikakuletea shida milele. Sometimes hata si tujifikirie. Hmm? We, anyway guys, sasa Carol na Kahuni inasemekana kuwa yani ndoa yao imeyubayuba. Yani saa hizi kitu yenye tunagoja break up. Na watu wenye wamenitukana kusema ati nani alikuwa analala na nani Kahuni alikuwa analala kwa nyumba ya mamake. Yes, alilala kwa nyumba yake. Mimi si kusema ati walilala na yeye ama wali have sex na yeye.
Kama uko na mi nilisema, nilikuwa najiuliza maswali. Okay? Ati wale watu wakilala kwa ile kitanda, huu mama na mtoto, ilikuwa aje? Huu kijana ni kijana ako na 30 years. Ilikuwa aje? Nilijiuliza maswali, si kusema walilala na yeye. Lakini chenye utataka kusema I don't care. Kwa hata mimi nasema. So chenye wewe utataka kusema I don't care. Hata mimi mwenyewe nasema. Okay? Nawapenda. Bye bye. Hata wenye mnanitukana nawapenda. I don't care about matusi. And see you in the next video. Bye bye. Subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda. Bye bye.